Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 3 2020, siku ya Jumanne ya juma la kwanza la Kwaresma. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya umuhimu wa sala. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 7 hadi aya ya 15. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake akisema, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana hao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatualika kutafakari juu ya umuhimu wa sala katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Sala ni kuinua moyo wetu kwa Mungu au maombi ya mambo mema kwa Mungu. Unyenyekevu ndio msingi wa sala. Unyenyekevu ni hali inayotakiwa kwa ajili ya kupokea kwa wingi paji la sala. Sala ni jibu la imani kwa ahadi ya bure ya wokovu, jibu la mapendo kwa kiu ya mwana wa pekee wa Mungu. Ni moyo unaosali. Kama moyo uko mbali na Mungu, tendo la sala ni bure. Moyo ndipo kiini chetu kilichofichika, kisichoweza kufikika kwa akili wala kwa akili ya wengine. Roho wa Mungu peke yake anaweza kuupima na kuufahamu moyo huo. Moyo ni mahali pa uamuzi penye kina zaidi kuliko maelekeo yetu ya kiroho. Ndipo mahali pa kweli pale ambapo tunachagua uhai na kifo. Ndipo mahali pa agano na Mungu. Liturujia ya Kiyahudi ilieleza bayana kuwa kuhusu kusali katika matukio yote. Ilikuwa ni vigumu kufanyika kwa tukio lolote bila ya sala. Yesu Kristo anaweka sheria mbili kuhusu sala. Kwanza, Yesu Kristo anasisitiza kuwa sala ya kweli ni ya kumtolea Mungu au ni sala inayomhusu Mungu. Kosa ambalo Yesu alilikemea watu ni kwamba walikuwa na sali kwa ajili ya kuonekana mbele za watu kwamba wao ndio wanaosali zaidi na kujisifu miongoni mwao, na sio sifa kwa Mungu na utukufu wake. Kwa lugha nyingine tungesema kuwa walikuwa ni wanafiki. Iwe ni katika jumuiya au mtu mmoja mmoja, Yesu Kristo anakemea tusiwe na mawazo ya kujijali wenyewe tu, bali matumaini yote yaelekezwe kwa Mungu. Pili, Yesu anasisitiza kuwa lazima tukumbuke kuwa chemchemi ya upendo na ni asili ya vyote vinaonekana na visivyoonekana ni Mungu mwenyewe. Hivyo tunaposali tuwe na tafakari ya utulivu, tusipayuke payuke kana kwamba tunataka kumuita mtu aliye umbali wa mita hivi kama 300 hivi, kwani Baba aonaye sirini atatujaza, kama Yesu Kristo aliwafundisha wafuasi wake namna ya kusali kama Injili ya leo ilivyotuelekeza. Bwana Yesu Kristo aliwakabidhi wanafunzi wake na kanisa sala ya msingi wa kanisa. Sala ya Bwana ni muhtasari wetu kwa Injili yote. Tangu Bwana alipoikabidhi sala hii na aliposema mahali pengi, ombeni nanyi mtapewa. Kwa kuwa kila mmoja ana maombi yake binafsi ambayo ni ya pekee katika mazingira yake, sala hii ya Bwana inasemwa kwanza kama msingi wa maombi zaidi.
Injili ya leo inatufundisha kwamba sio idadi ya maneno au muda tunaotumia kusali, bali ni imani ndiyo muhimu katika kusali sala hii ya Baba Yetu. Mahusiano yetu na Mungu yajengwe na upendo na uaminifu kwake, na sio tu kuiogopa jehanamu. Heshima ni kwa jina lake takatifu, jina lake liheshimiwe na kutambuliwa na viumbe vyote. Tumwombe Mungu ili sala hii ya Bwana iwe sehemu ya maisha yetu na kuendelea kujiuliza, je, maneno ya sala ya Baba Yetu yana maana kwetu kama Bwana alivyotufundisha? Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Zakaria Mfyagisa wa Jimbo Katoliki la Iringa, nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, mwaka wa 3 teolojia, Jimbo Kuu la Songea iliyopo mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.